Baada ya kutamatisha kutizama mchezo wa mpira wa miguu wote ule duniani, ni jambo zuri sana kupata maoni ya watu wakubwa wa michezo, wachambuzi na watangazaji pia, kufahamu kwa kile ambacho kimetokea kwa mlengwa chanya ama mlengwa hasi. Mtazamaji wa Mpenja TV, nazungumza na Omari Katanga hapa kutoka UFM na Azam TV kiujumla kwenye kile ambacho kimetokea usiku wa leo. Hapa ni Jangwani, kulikuwa na big screen live, mchezo moja kwa moja kutoka Mali, Yanga dhidi ya Real Bamako. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Olive Trend. Tuzungumze na Omar hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam kaka.
Kaifa?
Ah, twaibu.
Omar, tumeshuhudia mchezo. Kwanza kabla ya yote, mlikuwa kwenye set hapa UFM mkifanya matangazo hapa. Nataka uniambie hapa mlikuwa mnafanya nini nyie na kipi ambacho cha special mlikuwa mnafanya hapa?
Ya, kama unavyofahamu slogan yetu ya UFM sisi ni wewe, maana yake ni kwamba ni radio ambayo inawajumuisha wasikilizaji wote na tunawapa burudani wote ambao wanatufuatilia. Sasa kuelekea michezo hii ya kimataifa kwa timu hizi ambazo zinatuwakilisha Yanga na Simba, tukasema kabisa kwamba mechi zile ambazo zitakuwa zinachezwa katika viwanja vya ugenini, kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba wakati hizi klabu zinaweka utaratibu wa kukaa na kuzungumza pamoja na kutazama mechi pamoja na mashabiki wao, na sisi lazima tuwepo eneo hilo. Tunawatangazia live, tunafanya uchambuzi live. Tumekuwa tukifanya uchambuzi muda mrefu sana tukiwa studioni sisi wenyewe na wachambuzi wetu kama watangazaji, lakini baadaye tukasema kabisa kwamba kwa nini tusiwape nafasi mashabiki wetu nao wapate huo muda wa kwenda kuchambua hii michezo eh? Kwa hivyo ndio maana tukaamua kuwafuata. Tulianza na maeneo ya Boko, katika eneo moja panaitwa Boko Magengeni, katika ukumbi mmoja wa CNN, wakati Simba wanacheza mechi yao dhidi ya Vipers ya Uganda. Tumekwenda pale kuzungumza na mashabiki, wakafanya uchambuzi mzuri sana, tukafurahia. Lakini leo tukasema kwamba lazima tuje kuangalia pia mechi hii ya Young Africans dhidi ya Real Bamako, tufike Jangwani makao makuu ambako wana utaratibu wa kuweka big screen watu wote kwenda kuangalia huu mchezo. Kwa hivyo ndio maana tukaamua kuja hapa, kipindi chetu cha U Live tumekileta hapa moja kwa moja, wachambuzi pia na watangazaji tumekuja hapa kwa pamoja na tukawapa nafasi wao mashabiki waweze kuongea na kuchambua, na tunashukuru sana kwamba wamefanya kazi kubwa sana, wamechambua vizuri sana na ama kwa hakika imeendelea kuleta morali kubwa sana hasa kwa wasikilizaji wetu ambao tunawatembelea kila wakati.
Tumefurahi kuwaona.
Tunashukuru sana pia.
Sawa, tumeshuhudia mchezo hapa Omar, utakuwa ni mmoja wa mashuhuda hao. Dakika za jioni Bamako akirudi akiweka kambani goli moja, mchezo umeisha kwa minajili ya sare, alama 1-1 wakigawana. Nataka kusikia kutoka kwako, nipe maoni yako. Mchezo huu ulikuwa mgumu kwa kiasi gani na uliwaona Young Africans wakiwa bora wapi na kuondoka na alama hii moja?
Michezo hii ya kimataifa kusema kweli, unapocheza uwanja wa ugenini, maanake falsafa ambayo iliyopo mpaka sasa kila mmoja anasema ashinde kwao. Na sasa hivi mpira unabadilika, hiyo falsafa inabidi klabu zetu ziondoe kabisa katika mawazo yao. Ili swala la kusema kila mmoja ashinde kwao ni sawa, washinde kwao, lakini ugenini si kwenda kutafuta sare tu peke yake. Unaingia katika mechi ya ugenini ukiwa na mentality ya kusema kwamba nakwenda kutafuta sare kama sitashinda, lakini plan A ya kwanza ni kupata alama moja ugenini. Lakini unavyoingia katika mchezo dakika 15 20 za mwanzo, ukimwona mpinzani wako yuko unga, kuna haja gani ya kuanza kung'ang'ana na hiyo nani yako ambayo umekuja nayo ya kusema upate sare? Badilisha, nenda kashinde. Kama ambavyo mchezo umefanyika huu wa Yanga na Real Bamako, imeonekana wazi kabisa kwamba Yanga wamekwenda kutafuta alama moja ugenini. Hiyo ni plan A ya kwanza. Plan B kama tukipata ushindi ni jambo jema. Lakini dakika 20 za mwanzo walionekana Real Bamako hawana ubavu mbele ya Yanga. Yanga ni wao wenyewe tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye akawarekebisha kwamba jamani, tubadilishe mawazo yetu ya kupata alama moja ugenini na tunaweza tukashinda. Na walionekana kabisa Real Bamako wanafungika. Na umeona mabadiliko ambayo yamefanyika, wakafanikiwa kuja kupata bao moja, bao ambalo katika mpira wa miguu sasa hivi duniani ni bao ambalo huwa halilindiki. Yaani huwezi ukakaa ukasema kwamba hata kama ni dakika 80, huwezi ukakaa ukasema nalinda goli langu. Unalinda goli lako, wenzako wanafanya nini? Ndicho ambacho kimejitokeza hapa. Real Bamako ametumia uwezo wao mkubwa sana kuona Yanga wamesha relax tayari, wameridhika na hiki ambacho amekipata, na ndio maana wakaja kusawazisha. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo Yanga wanaondoka na alama tatu na si tu goli moja, walikuwa na uwezo wa kufunga hata magoli mawili.
Kuna uzembe wote ambao umeona kiwanjani leo?
Uzembe nimeuona ndio, hasa katika eneo la kiungo. Tumeona kabisa kabisa kwamba eneo lile ndilo ambalo linapika mashambulizi, lakini mashambulizi ambayo yalikuwa yanapikwa yalikuwa hayafiki katika miguu ya washambuliaji. Angalia Fiston Kalala Mayele, goli ambalo amelifunga yeye kwa juhudi zake binafsi. Pamoja na kwamba ndio amepata pasi kutoka kwa Aziz Ki, lakini juhudi binafsi ambazo zimemfanya akageuka na akaenda kufunga goli, ametumia uwezo mkubwa sana. Lakini kama angekuwa anapata mipira kama ile mara kwa mara, maana yake ni kwamba Yanga angeondoka na zaidi ya goli moja. Mabadiliko ambayo Na kocha Nabi ameyafanya kumuingiza Aziz Ki ndiyo ambayo amekwenda kuzalisha hilo goli ambalo limepatikana. Kwa nini? Kwa sababu ni wachezaji ambao wameingia na uwezo binafsi, kila mmoja anaingia katika kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba wamekubaliana mazoezini wacheze kwa mfumo wa aina gani, lakini wanaingiza mbinu zao binafsi na ndio maana zimesaidia Yanga kupata lile goli. Kwa hiyo uzembe ulikuwa hasa hasa katika eneo la kiungo baada ya kupata goli moja ambalo walikuwa wanakwenda nalo, wakaona kabisa kazi imeshamalizika, wakaamua kurelax tu.
Wakati ambapo mchezo unaendelea, kwanza ni kunukuu, umekiri kwamba Young Africans walikuwa na uwezo wa kupata goli moja, walilopata mawili na kuendelea pia na kuchukua alama tatu muhimu. Bamako walionekana kucheza, lakini mbele ya Yanga wewe umeona walikuwa wakiwa wepesi zaidi. Timu zetu zikitoka nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa ngumu kutumia nafasi ambazo huwa wanatengeneza. Tatizo ni nini hasa ambalo wewe umeliona nafikiri likifanyiwa kazi kwa namna moja ama nyingine litakuwa sawa na timu zetu kutoka Tanzania zikienda nje zitafanya vizuri?
Mentality yao tu. Kwa sababu tushasema mwanzo kwamba ukiingia na plani kwamba mechi za ugenini upate alama moja, yani unakaa unapiga mahesabu, alama 9 nyumbani, alama 1 ugenini. Ukiingia na mahesabu hayo na ukaenda mechi ya ugenini ukiwa na mahesabu hayo ya alama 1, matokeo yake unaweza ukageuziwa kibao na wewe ukafungwa usipate hata hiyo alama 1. Lakini falsafa ya mpira iko namna hii. Unaingia katika mechi ya ugenini ukisema nakwenda kupata alama 1, ukiona wapinzani wako wanafungika, badilisha mawazo. Sema tunaweza kushinda na upambane kweli kweli, na inawezekana kwa sababu wameonekana iko wazi kabisa. Angalia kwa mfano mechi waliocheza Simba ya dhidi ya Vipers, na wao waliingia na mentality hiyo hiyo, tukapata angalau alama 1, ingawa Simba kidogo ilikuwa ni tofauti na Yanga. Simba walikuwa wameingia na hasira nyingi sana kwa sababu wao walikuwa wanaenda kupata angalau kupata alama 3 kwa sababu walishapoteza michezo miwili ambayo imepita mfululizo. Lakini kwa Yanga kikosi cha Real Bamako wanaonekana kabisa wanafungika, na ubora wao mkubwa Real Bamako walikuwa wapo katika eneo la ushambuliaji kwa sababu jamaa ni warefu sana. Wakipata mpira unaona yale makashikashi katika goli la upande wa Young Africans, lakini katika maeneo mengine yote walikuwa wanapitika kirahisi kabisa. Ni wao tu Young Africans tuweze kusema kwamba waliridhika na hiyo plani A ambayo walikuja nayo ya kupata alama 1 ugenini na wamefanikiwa, wamerudi nyumbani na bila shaka yoyote sasa hizo alama 9 ambazo wanaona kwamba kila mmoja ashinde kwake wazipate ili wapate alama 10 na wasonge mbele katika hatua ya robo finali.
Sawa, tumalize, niambie nani ni nyota wa mchezo kwako leo?
Nyota mchezo kwangu ni Fiston Kalala Mayele, wala haina kung'ata maneno, kutikisa masikio wala kupepesa macho.
Ametetema.
Ametetema. Nilikuwa nimekaa na zungumza na mtu kabla hata bao halijafungwa, nikamwambia kwamba Mayele hakufunga kwa muda mrefu kidogo hata katika mechi za ligi kuu, na leo inaweza ikawa ni mechi yake yeye kwenda kushinda, na likapatikana bao ambalo amelifunga kwa kutumia akili nyingi sana. Nikamwambia huyo mtu nilikwambia, akasema kweli uliliona hili. Mayele ndio man of the match leo, kusema ukweli amefanya kazi kubwa sana, mbali na yale ambayo amefundishana katika mazoezi, lakini plani ambazo amekuwa anatumia ndizo ambazo zimewasaidia Young Africans kupata hiyo alama moja ambayo walienda nayo kama mtaji.
Omar, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimesikia kile ambacho nilikuwa natamani kusikia.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Huyo ni Omar Katanga kutoka UFM na Azam TV. Tumezungumza mengi. La kwanza ilikuwa ni kuhusiana na tukio lao lilofanya hapa la UFM kuhoji mashabiki na kuwapa mashabiki nafasi ya kuzungumza kile ambacho kimetokea huko nchini Mali. Lakini kubwa umemsikia hapa kupa chambuzi ya kinifu kwa kile ambacho amekiona yeye kwa dakika zote 90, na amekiri kwamba uzembe ulikuwepo na mazuri pia alikuwepo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Oliver Trend nyuma ya kamera. Wakati mwingine tena, mtazamaji wa Mpenja TV, uwe na usiku mwema.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.